Upako wa kuwa namba moja unafanyaje kazi? Moja, unafanyaje kazi huo upako wa kuwa namba moja? Nimewaambia hii tunamalizia, hii sio ya leo. Upako wa kuwa namba moja unafanyaje kazi? Moja, unafanya kazi namna hii. Moja, unampatia muhusika neema ya kuwa vile ambavyo kibinadamu asingekuwa. Neema, sema kwa kumpa mtu neema.
Kwa kumpa mtu neema.
Sema kwa kumpa mtu neema
Kwa kumpa mtu neema.
ya kuwa vile ambavyo asingekuwa kibinadamu. Sema kwa sauti, kumpa mtu neema ambayo kibinadamu asingekuwa hivyo.
Kumpa mtu neema ambayo kibinadamu asingekuwa hivyo hivyo.
Yaani hapo hiyo ndio neema. Kwa hiyo kazi huu upako ndio tunaweza kusema, Baba, ninaomba upako wa kuwa mzaliwa wako wa kwanza, naomba upako wa kuwa namba moja, naomba upako wa kunitoa machungani kwenda Ikulu. Sawa, unafanyaje kazi sasa? Hayo maombi umeomba, unafanyaje kazi? Jambo la kwanza, unasababisha uwe na neema, neema, neema maalum. Mama Habi, neema maalum. Mama Habi, neema maalum. Hey, hey. Unasababisha uwe na nini?
Na neema.
Neema maalum inayokufanya uwe vile ambavyo kibinadamu usingelikuwa. Tusidanganyane bwana. Watu wakiwekwa hapa watu kadhaa, alafu akwambia miaka 5 kati yao unahisi nani atakuwa amefika mbali. Kuna mtu utagawa marks kwa kuangalia labda rekodi zao za nyuma na walipo. Ni rahisi kupredict nani atakuwa wapi kesho kwa kuangalia maisha yao. Au unahitaji imani kwenye hilo? Lakini kwa Mungu ni tofauti. Mungu ana kanuni, anasema wa kwanza atakuwa wa mwisho na wa mwisho atakuwa aha. Si wenye mbio washinda. Kwa hiyo kuna Mungu ambaye anaweza akafanya wa mwisho akawa wa kwanza. Hiyo ndio inaitwa upako wa kuwa namba moja. Sasa anafanyaje hilo liwezekane? Kwa kukupa neema. Sema neema.
Neema.
Sema neema maalum ya kufanya uweze yale ambayo huyawezi.
Neema maalum
Ya kufanya uweze
Ya kufanya kuwa vile ambavyo kibinadamu una vigezo.
ya kunifanya niwe.
vile ambavyo kibinadamu
Sawa. Wakorintho wa kwanza 15, tufungue mstari wa 9 na wa 10. Wakorintho wa kwanza. Naomba ufungue Biblia, ukiona ni rahisi kuamini na ukiamini rahisi kutokea. Sisi kazi yetu kubwa hapa ni kusababisha uone mwenyewe, ili usiamini maneno ya mchungaji, uamini neno la Mungu. Imani yako isijengwe kwenye uhamasishaji wa mchungaji. Mimi sio mhamasishaji. Wakorintho wa kwanza 15 mstari wa 9 na 10. Haya, fungua haraka. Wakorintho wa kwanza sura ya 15 mstari wa 9 na wa 10. Fungua kama una Biblia, usikubali kuandika tu, fungua. Kwa sababu ni rahisi kupata neema au kupata nguvu ya ufunuo uliouona mwenyewe na kuelewa. Usikubali kuwa msikilizaji, usikubali wengine wakusomee. Haujaleta Biblia kuwa pambo hapa. Kutoka nayo ilionekana ulikuwa unakwenda kanisani. Yaani wewe ndio kitabu chako cha Jumapili hicho. Haya, fungua nione. Nani hajafungua vizuri? Kuna ambaye hajafungua nikague, acha nije. Nikuta hujafungua, unakwenda nyumbani. Unafungua? Unakwenda nyumbani. Wakorintho wa kwanza 15 mstari wa 9. Tusome, 1 2 3.
Maana mimi ni mdogo katika mitume,
mdogo
Mimi ni, maana yake kuna wakubwa, kuna ambao wana vigezo, kuna ambao wanaheshimika au ambao walipaswa wana mizigo kwa lugha nyepesi.
mdogo katika
Ukishasema mdogo maana yake kuna mkubwa. Aha. Mimi ni mdogo katika
mitume,
Unasikia maneno nisiye yani maana yake kustahili, maana yake ni matokeo ya kuwa na vigezo. Nisiye na vigezo.
kwa sababu nililiudhi kanisa la Mungu.
Huyu ndiye alikuwa muuaji, ndiye aliyesimamia show ya kumuua Stefano. Sema tena, kwa neema ya Mungu nimekuwa hivi nilivyo.
Kwa neema ya Mungu nimekuwa hivi nilivyo.
Sema sasa, kwa neema ya Mungu nitakuwa namba moja.
Kwa neema ya Mungu nitakuwa namba moja.
Kwa hiyo sasa watu wengi waliokaa wanaishia kusema hivi, ni neema tu ya Mungu, ni neema tu, lakini hata hawajui neema ya Mungu ni nini.
Sasa ukisema tu neema ya Mungu itanifikisha, haitoshi, ni ukiri mzuri. Yaani ni kuonyesha kwamba ni mnyenyekevu kiasi chake, lakini haitaleta matokeo. Matokeo hayaletwi na hiyo. No. Kujua kwamba kuna neema ni jambo moja. Kujua neema inafanya kazi ni jambo jingine. Kwa neema ya Mungu nimekuwa hivi nilivyo. Endelea.
Ilikuwa si bure, bali nilizidi sana kufanya kazi kupita wao. Wala si mimi, bali neema ya Mungu.
Sawa. Mtu anayesema ana neema ya Mungu alafu ni mvivu, ana neema ya Mungu. Yaani kigezo kimoja kinacho prove kwamba una neema ya Mungu ni hard work. Bidii. Mtu anasema ni mchungaji, Tukiwa tunazungumza kwa mfano kwenye birthday mtu kataja umri, watu wanakubishia, unadanganya. Kwa sababu matokeo hayafanani na umri, kwa sababu ya bidii.
Amen.
Kila mwenye neema lazima awe na bidii. Ukiona mtu ana bidii alafu anasema neema yangu ni kubwa, ana neema kabisa. Hana chochote. Okay. Kwenye familia ya Yakobo aliyepaswa kuwa namba moja ni Ruben. Kwenye familia ya nani? Na si Yusufu. Hiyo utaiona kwenye Mwanzo 49 mstari wa kwanza hadi wa 4. Natoa mifano hai, natoa mifano hai. Kwenye familia ya Yakobo aliyepaswa kuwa namba moja ni nani? Ruben na si Yusufu. Na huo ushahidi uko wapi? Mwanzo 49 mstari wa kwanza hadi wa 4. Unamsikia Yakobo anasema hivi, Mwanzo 49 1 hadi 4. Yakobo ukitaka unaweza kufungua kitabu cha kwanza cha Biblia. Unaweza kwa express. Mwanzo 49 1 hadi 4. Unamsikia Yakobo anasema kuhusu Ruben. Anasema Ruben au Reuben ni mzaliwa wangu wa kwanza, malimbuko ya nguvu zangu. Unajua malimbuko? Maana yake ni product ya kwanza pure. Yaani kama ni kujizaa nimejizaa. Kile, yani yeye ndiye aliyebeba neema nilionayo, ndiye aliyebeba nguvu nilionayo, ndiye niliyetarajia avunje rekodi zangu. Tunakwenda sawa sawa. Kwa matarajio ya mzee Yakobo alijua tu Ruben ndo ambaye tungekuwa tunasema Mungu wa Ibrahimu, Isaka, Yakobo na Ruben. Ruben atarejesha watoto wake huyo Mungu. Mungu wa Ibrahim aliyemfanya Ibrahim kuwa tajiri, akafanya Isaka hawe tajiri, akafanya Yakobo hawe tajiri. Tulitarajia tajiri atakayefuata ni nani? Ruben. Hata baba yake alitarajia hivyo. Lakini kuna kosa alilifanya. Alikipandia kitanda cha baba yake, akalala na suria, nyumba ndogo ya baba yake mojawapo. Wakashare baba yeye na baba akashare mwanamke. Baba yake akamwambia hautakuwa mkuu. Sasa hiyo hiyo sura ya 49, angalia mstari wa 22 hadi 26. Angalia Yusufu. Yusufu kwenye familia hakuwa hata namba 2, alikuwa mtoto wa 11. Wa 12 ni Benjamin mdogo wake. Sasa ukisoma mstari wa 22 hadi 26 utaona mstari wa 22a anapewa baraka ya kuzaa. Neema ya Mungu inamfanya awe na uwezo wa kuzaa. Mstari wa 22a unasemaje?
Yusufu ni mti mchanga wenye
Ni mti mchanga. Mti mchanga maana yake ni mti ambao una possibilities ya kuleta matokeo makubwa kuliko unavyoweza kufikiri. Kwa sababu mti uliokwisha fika umri huu unaweza uka predict unaweza ukazaa kiasi gani kama ule mkubwa. Unaweza ukajua kabisa huu unazaaga maembe 200 ukijitahidi sana. Lakini mti mchanga una unlimited possibility kwa sababu una nafasi ya kujitanua na kuwa na matawi mengi kuliko huu. Kuna uwezekano wa kutengenezea kuwa bora kuliko huu. Si umepata picha? Kwa hiyo mti mchanga ni ishara ya uwezo wa kuzaa. Yusufu ni mti mchanga, nisome.
Yusufu ni mti mchanga wenye kuzaa.
Wenye kuzaa. Yaani maana yake ndio umeanza ku experience uzazi na una miaka mingi ya kuzaa tena. Ndio maana ni mchanga, sio mti uliokomaa. Sio mti unaokaribia kukauka. Ndio mti ambao umeingia kwenye majira ya kuzaa na una bado mamiaka mengi ya kuzaa. Kwa hiyo Yusufu sasa, hii neema ya Mungu ambayo ilimchagua kutoka kuwa mtoto wa 11 kumfanya ili awe wa kwanza kwenye ukoo wa Yakobo au familia ya Yakobo, ilimfanya awe na uwezo wa kuzaa. Shika hiyo, uwezo wa kuzaa. Cha pili, mafanikio yasiyotegemea msimu. 22b. 22b inasemaje?
Yaani A ndio Yusufu ni mti mchanga wenye kuzaa sana, B yake mti mchanga wenye kuzaa karibu na nini?
Chini chini.
Nisikilize, kuzaa karibu na chemichemi maana yake ni jiulize, mti uliopandwa karibu na mto unategemea mvua zinyeshe au usinyeshe? Au mti uliopandwa kwenye maji, yani kwa maji yanapitiaga hapo yanakwenda, huo mti unatarajia mvua? Maana yake ni neema ya kuzaa bila kutegemea majira. Wakati wengine wanasema hakuna hela, Yusufu alikuwa na baraka ya kuwa na hela. Wakati wengine wanasema kuna njaa, Yusufu alikuwa na upako wa kukusanya chakula. Si mnakumbuka wakati wa miaka 7 ya njaa? Yusufu alikuwa na chakula anauza kwa wengine. Yeye sio anaomba. Sio anaomba wala sio ananunua, anauza. Na ile upako wa namba moja. Unakufanya uwe una uwezo wa kuzaa na unakutoa kwenye maisha ya msimu. Useme hivi mwezi wa 6 ndio huwa kuna hela. Kila mwezi unakuwa na hela. Wakati watu wanasema Januari hela huwa hazipo, wewe ndio mwezi unaokuwa na hela kuliko miezi mingine. Sasa unataka kuniambia nini? Hiyo neema inakuja juu yako mchana leo katika jina la Yesu. Ndio maana unaona Mungu akitaka kumbariki mtu anamfananisha na mti uliopandwa kando kando ya vijito vya maji au kando ya maji. Zaburi 1 mstari wa kwanza hadi wa 3. Zaburi 1. Angalia Mungu anavyomchukulia yule mtu anayetafakari neno. Mstari wa pili anasema bali sheria ya Bwana ndiyo ipendezayo na sheria yake uitafakari mchana na usiku. Naye atakuwa kama mti. Maana yake anakuhamisha kutoka kwenye kutegemea misimu. Serikali inasema kuna hela ndio unakuwa na hela. Wanasema hela zimeisha mtaani na wewe unakuwa unasema hela hakuna mtaani. No. Mungu akitaka kufanya namba moja anakunyang'anya kuishi kwenye misimu. Kila muda ni muda wa mavuno. Every time is the reaping time. Harvest time. Unakuwa unaishi kwenye msimu wa mavuno. Hauishi kwenye msimu wa mavuno yamechelewa, tusubiri labda miezi kadhaa. Mungu anafuta misimu kwenye maisha yako. Unaishi kwenye msimu mmoja tu wa kupokea. Msimu mmoja tu wa kuvuna. Ndio maana maandiko yanasema nchi idumupo majira ya kupanda na kuvuna. Sio majira ya kuvuna, majira ya kupanda na kuvuna. Mwanzo 8:22. Mavuno, majira ya kupanda na kuvuna, kuvuna, kuvuna hakuna majira. Kuvuna ni msimu usio na mwanzo wala mwisho. Ila wa kupanda huko, ila wa kuvuna ni endelevu. Sasa Mungu akitaka kumfanya mtu namba moja, anampa neema ya kuishi kwenye msimu wa kuvuna. Haitegemei tena bidii yako ya kupanda. Ndio ile nasema unavuna usipopanda. Namkumbuka mtu alimtukana bosi wake aliyekuja kusanya. Kama najua ni mtu mwenye roho ngumu. Unakusanya usipotawanya. Unavuna usipopanda. Kwa hiyo jamaa alikuwa imefika, ndio maana ilikuwa namba moja linawatawala. Linaweza likawatuma kufanya biashara na likija nataka hesabu na niko juu yao, ni bosi lao. Na uwezo wa kumwambia wewe tawala miji 10 kwa sababu yenyewe inatawala nchi nzima. Kwa hiyo lenyewe lilikuwa limeshavuka muda wa kuishi kwenye msimu. Ilikuwa namba moja. Aliishi kwenye msimu. Inaweza likaja likakusanya lisipopanda. Pokea neema ya kuishi nje ya misimu. Pokea neema ya kuishi nje ya misimu. Kwako hakutakuwa na msimu wa jua wala kiangazi wala wakati mgumu katika jina la Yesu. Mungu atasababisha mazingira ya sikio unachotaka wewe, ya kufanyia unachotaka wewe.
Amen. Amen.
Atasukuma hata watu walionavyo wafukie ukweli ya kwamba wengine wanalia nje.
Amen.
Jambo lingine ambalo Mungu alileta kwenye maisha ya Yusufu kwa mfano, baada ya kumfanya kuwa mzaliwa wa kwanza, alimletea ustawi. Ustawi. 22c. 22c inasemaje? Majani yake yametanda ukutani. Si unaelewa kwa mfano ukipanda mti wa passion au maua yale yanayoranda yanavyoanza kukua kila mahali ndio unasema huu mti umechanua, umestawi. Ni sawa? Ukuta umenyauka ni kinyume cha kuwa hivyo. Majani yake yametanda ukutani. Ustawi. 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 Kingine ambacho Mungu alikileta kwenye maisha ya Yusufu ili kimsaidie awe namba moja ni uwezesho wa kiungu, divine help. Uwezesho wa kiungu. Naona mwandiki mnajifanya mimi sinaelewa.
Wewe.